Maji wa SUMAJKT TV, ikiwa leo ni 29 Disemba 2023, nipo katika viwanja vya makao makuu ya SUMAJKT ambapo maafisa, askari, vijana, watumishi wa umma pamoja na vikundi mbalimbali kutoka maeneo ya hapa Dar es Salaam wameungana kujenga utimamu wa mwili katika viwanja hivi. Langu jina ni Koplo Leticia Charles Bwile wa SUMAJKT TV.
Naitwa Meja Esau Donatus Nchimbi, ni afisa rasilimali watu SUMAJKT Guard Limited. Leo ni tupo kwenye kipindi cha michezo ambapo michezo ni sehemu ya kujenga afya na pia kulinda afya zetu. Kwa jinsi hiyo, ninawasihi maafisa, askari, vijana, watumishi wa umma pamoja na Watanzania wote kushiriki michezo. Michezo inatusaidia kuondoa magonjwa mbalimbali, vile vile kujiweka timamu katika akili na vile vile katika kufikiri na kutoa maamuzi. Tunapoelekea mwisho wa mwaka, tunaendelea kuwasihi pia Watanzania kuto kuendelea kuiharibu miili yao, bali ni kufanya mazoezi kwa bidii ili kuendelea kuimarisha afya, hasa kuepukana na magonjwa mbalimbali kama vile shinikizo la damu na magonjwa mengine ambayo yanatokana na kulea miili. Nawashukuru wote walioshiriki michezo siku ya leo na kuwatakia mwisho wa mwaka mwema, tuweze kukutana tena mwakani. Natakia kila la heri, asanteni.
Kwa majina naitwa Fatma Mohamed Kitika, natokea Tabata Fitness. Leo hii siku ya Ijumaa nimekuja kuungana na wenzangu wa JKT Suma kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi ni umoja, mazoezi ni afya. Mazoezi yanatukutanisha vikundi mbalimbali. Kwa hiyo rai yangu napenda kuwaasa ndugu zangu wakubwa kwa wadogo, wanawake na wanaume, tufanye mazoezi kwa afya. Pia napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya. Asanteni.
Naitwa Mohamed Kalinga, ni mwalimu wa nidhamu kutoka kundi la jogging Vikindu Jogging ambalo ipo wilaya ya Mkuranga katika kata ya Vikindu. Leo tumekuja hapa makao makuu ya SUMAJKT kushirikiana na wenzetu katika kufanya mazoezi haya asubuhi ya jogging. Lakini pia pamoja na hayo, wafanya mazoezi ni watu ambao wanafanya mazoezi kutengeneza afya zao, lakini kadri muda unavyoenda umri unapungua. Kwa hiyo kama Vikindu Jogging tunayo fursa nzuri ambayo tumeandaa kwa ajili ya watu wa jogging na wafanya mazoezi kwa jumla yake. Tunao mradi wa viwanja. Viwanja hivi vinauzwa kwa bei rahisi kabisa, kuanzia 400,000 unapata kiwanja futi 50 kwa 40, eneo zuri, eneo tambarare. Hii ni fursa nzuri sana kwa watu wa mazoezi, kwa sababu unafanya mazoezi umri unazidi kwenda mbele. Kwa hiyo ukisha kuja kustaafu, basi uwe na eneo ambalo la kupumzika kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo karibu sana Vikindu, maeneo yapo ya kutosha kabisa na bei ni 400,000 tu.
Karibuni sana.
Pamoja na kushirikiana katika michezo, vikundi hivi vimeonyesha ishara ya upendo kwa kulishana keki kwa kuuaga mwaka 2023 na kwa kukaribisha mwaka 2024. Mtazamaji, hapa ndipo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha michezo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Corporatisi ya Charles Bwile wa SUMAJKT TV. Nipende kuwatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya 2024. Asante na kwaheri hadi wakati mwingine.